Aqulu, nitasema ya Rabbi ashabi, ewe Allah, mbona hawa ni sahaba zangu? Fayuqalu, patasemwa, innaka la tadri, we hujui, ma ahdathu ba'daka, walichokizusha baada yako. Faaqulu, basi nitasema kama qala alabdu salihu, kama alivyosema mja mwema Nabii Isa alayhi salam, kama alivyonukuliwa katika Surat Maida, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta arraqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in qadir in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Suratul Maida inamnukuu Nabii Isa atasema hayo siku ya Kiyama atakapoambiwa a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llahi qala subhanaka. Ataambiwa we Isa, wewe ndio uliowaambia watu wakufanya wewe na mamako kuwa waabudu wawili dhidi ya Mwenyezi Mungu kule duniani. Atasema subhanaka ma qultu lahum illa ma amartani bi, utakatifu ni wako, sijawaambia hayo, nilichowaambia ni kile ulichoniamrisha wewe, aniabudullaha rabbi wa rabbakum, kwamba muabuduni Allah mola wangu na mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na nilikuwa shahidi juu yao muda ambao nimeishi nao. Falamma tawaffaitani, uliponitimizia mie muda wa kukaa nao, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa mwangalizi juu yao, mimi sikuyaona yale waliyofanya baada ya kuondoka. In tuadhibhum, ikiwa utawatesa, fa innahum ibaduka, basi hao ni waja wako, hakuna mtu atakaye kujadili, unatesa waja wako mwenyewe. Wa in taghfir lahum, na ikiwa utawasamehe itakuwa bora, fa innaka antal azizu, kwa sababu wewe ndio mshindi usioshindwa na jambo, alhakimu, una hikma kubwa. La kusamehewa akalipendelea, maana yake asema kamsifu Mwenyezi Mungu, lakini la kuadhibu akasema fa innahum ibaduka, waja wako, hakuna atakaye kuingilia. Lakini ukiwasamehe wewe una ushindi mkubwa na hikma nyingi sana, utajua cha kufanya. Anajisebua maneno yake nyumbani, sebu simo mimi na kuachieni goma lenu, kajisebua Nabii Isa. Kwa hivyo na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitajisebua hivyo, nitajiondoa katika goma hilo, nitasema kama alivyosema mja mwema, hayo ni yako, ukiwaadhibu hakuna atakayekulaumu, ukiwasamehe ni kwa hikma zako. Fayuqalu li, nitaambiwa innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim, hao waliendelea kuwa wamertadi, wamerudi nyuma visigino vyao, mundhu faraktahum, tangu ulipoachana nao. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Na kweli baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako watu walirtadi, wengine walikataa kutoa zaka wakartadi, wengine wakaacha kuswali wakartadi, wako tangu alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam yalizuka mambo. Na ndio maana Abubakar radhiallahu anhu baada ya kupewa ukhalifa tu, kazi ya kwanza ilikuwa ni kupambana na watu waliortadi. Halafu wakazuka na wengine wakadai na wao ni mitume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa, sasa wamekuwa wao mitume. Na moja katika eneo lililoleta tabu sana ni Yemen ya kaskazini. Ni eneo lililoleta tabu sana, watu warudi kwenye historia. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu walizuka wakadai mpaka utume. Na sehemu nyingine za Saudi Arabia ikawa kazi kubwa kweli kweli. Kama dakhalu fi dini llahi afwaja, kama walivyoingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi, wakataka kutoka vile vile kwa makundi. Ndio akazuka Musailima al-Kadhab, al-Aswad al-Ansi na wengineo waliodai kuwa na wao ni mitume. Ikawa kazi kubwa, lakini radhiallahu anhu Abubakar pamoja na Sayyidina Umar, Mungu awe radhi, wakafanya bidii kubwa sana kuwarudisha watu katika mstari mpaka hali ikatulia. Kama si juhudi zile na taufiki ya Mwenyezi Mungu, mambo yangekuwa sege mnege, yashaharibika yote. Kinasema eneo hili ni eneo ambalo linataka kuzungumzwa sana kwa mujibu wa historia, na ni yale ambayo tunasema baadhi ya mashehe wetu huwa katika eneo kama hili hawasemi mengi, wanarukaruka tu, wanaachaacha, labda kwa sababu ya kuogopa, wanadhani watayumbisha watu. Wanaweza kuwa hivyo na walikuwa na nia njema, lakini wakati mwingine ni muhimu kuyasema, kwa sababu anaweza mtu akaonyeshwa kwenye kitabu akasema hili hatujawahi kulisikia hata siku moja, akaanza kubabaika, hajui. Kwa hivyo hayo nayo yapo na yatajitokeza.